Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Tutaendelea kufanya vizuri tu kwenye mashindano haya, wasikate tamaa, waje tu uwanjani kwa wingi. Unaona,
Ugumu wa michuano umeionaje kwa kile ambacho
michuano ni migumu kwa sababu kila timu inataka ishinde na kila timu inapambana kwa ajili ya nchi yetu, nchi yake, na sisi tunapambana kwa ajili ya nchi yetu.
Ushindi huu una maana gani kwenu kutafuta robo finali?
Ushindi huu ni mzuri, ile tayari tumeongeza pointi nyingi, kwa hiyo tunaendelea, sisi tutaingia hatua inayofuata mbele kama kawaida yetu.
Kilichotokea leo labda ilikuwa ni matamanio yenu kupata pointi tatu.
Tumekuja uwanjani kabisa, tunajua tunashinda goli tatu. Hii kushinda goli mbili ni bahati mbaya.
Pressure jukwani kwako ilikuwaje wakati
Pressure lazima niwe nayo kwa sababu haya ni mashindano, ni mashindano makubwa. Lazima pressure uwe nayo, na ni mashindano yako kwenye hatua za makundi, lazima uwe na pressure. Tunakuwa na pressure viongozi, wanachama wanakuwa na pressure, pamoja hata na wachezaji wanakuwa na pressure.
Labda Kibu Denis pia una neno gani kumpa?
Namfagilia sana, kapambana, kapambana, kapigana kuanzia kwanza ile goli kusawazisha na hata kuhakikisha goli la ushindi tunapata ushindi. Kapigana sana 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 sana.
Inaashiria nini kuelekea urejeo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya huu mchezo?
Hasiwezi kusema, ligi bado ipo na ligi bado ndefu.
Waarabu wamefanya fujo hapo. Hii.
Ni fujo siku zote. Waarabu ndio wamefanya fujo, na Waarabu wamekuwa kama mnaona upande ule kulikuwa na Waarabu ambao wanapiga ngoma, walianza kung'oa viti. Wameanza kung'oa viti. Kwa hiyo Waarabu asili yao ni fujo, tunawajua, na ndio lazima watu hizi fujo tuhakikishe kwamba tunazikemea kwenye mpira huu wa miguu.
Unaiona wapi Simba mashindano ya kimataifa? Unaiona wapi? Unaiona nusu finali, finali
Na tutakwenda.
Kombe la kuja?
Kombe litakuja, tutakwenda, sio wasiwasi.
Sema inshallah.
Inshallah.
Simba usiku kama sio jioni, kama Kabombe anavyosema, Simba anapata ushindi wa goli 2-1, lakini vurugu zinafanyika na Waarabu hapa. Ale mbele yangu ni Mgalilaya Samuel mwenyewe, shabiki mgalilaya wa klabu ya Simba. 2-1 mnashinda. Wakati 1-1 ulitegemea goli la pili mzee wangu kwanza.
Jioni.
Ni.
Naam. Yaani mechi ilikuwa ngumu. Na ilikuwa ngumu kwa sababu CXXN ilikuwa ndo wanapigania uhai wao. Walikuwa wanakata roho. Kulikuwa kuna haja ya vita uchinje. Sasa umechinja. Sasa hawa wamezoea kushinda. Wamezoea ni timu za mashariki mwa Afrika na kusini, wao wamezoea kushinda. Sasa wanapokutana na mambo kama yale, uliwaona toka dakika ya kwanza wanalala, kila wanachofanya refa wanalalamika. Yaani wakitoa mpira nje wanalalamika, wakicheza faulu wao wanalalamika, yaani kila wanachofanya wanalalamika. Yaani wanajidondosha, wanafanya nini? Sasa waliamini kwamba wamefaulu. Sasa ile dakika ya mwisho, kwa sababu hata zile dakika 7 refa alizoongeza kwangu ni chache, wamelala mno. Sasa zile sekunde za mwisho, lile bao linauma.
Lile bao Bao la mwisho lauma.
linauma, sikwambie mtu. Linauma, kuna upande linauma, kuna upande bao la mwisho tamu.
Kwa nyinyi kwenu leo mmeshinda, lakini hamkuwa na uhakika na matokeo hayo. Mwanzo mlikuwa mmekaa kimya uwanjani, mashabiki wa Simba kimya.
Hapana, mashabiki wa Simba muda wote walikuwa wanapiga kelele, labda kuangalia mpira. Muda wote walikuwa wanalisubiri goli. Walete, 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 na kweli wakaja bwana. Sekunde ya mwisho hiyo.
Kiwango cha Simba umekionaje leo kwa maana ya mmeshinda, lakini kiwango uwanjani kina level ya nusu finali mnaoitaka au finali mnaoitaka?
Simba inajengwa. Hilo msilisahau. Tena hii ni ujumbe kwa wapenzi wa mpira wote, waandishi wa habari, wachambuzi. Simba inajengwa. Kwa hiyo hata haya yanayotokea sisi mashabiki wa Simba, haya yanayotokea sasa kwetu ni bonus. Sisi tulijua msimu huu ni msimu wa kujenga timu, hatuna lolote, tutavumilia, tunajenga timu yetu. Sasa haya yanayotokea sasa hivi kwa sisi Simba ni bonus. Yaani sisi haya yanakuja haraka mno. Hatukutarajia yaje haraka kiasi hiki. Yanakuja haraka mno. Kwa hiyo sisi tunapotoka mikono miwili, vijana wetu wamepambana kwa nguvu zote na jasho.
Wamepata ushindi, tunataka nini mashabiki wa Simba? Ni kuwapongeza tu.
Kabisa.
Sasa tunaona Waarabu wamefanya vurugu hapo, zinatoa maana gani kwenye mpira wa Afrika?
Asei kwanza wanatutia doa uwanja wetu.
Hawajatamani, wanataka
Huu sio uwanja wa vurugu. Sasa wanakuja wamezoea mavurugu yao huko, wanafungia mashabiki, wanatuletea takafu. Waangalie, kwa sababu waangalie huu uwanja, si uwanja wetu unaga vurugu bwana. Wasiletee vurugu zao humu, kwa sababu watatutia madoa, wanatuharibia uwanja wetu, wanatuharibia nchi yetu, sifa yetu, mpira wetu, wanatuharibia kila kitu. Sasa katika hali ya kawaida hatutarajii waje wageni kutoka huko walikozoea fujo zao kwenye mipira, kwenye viwanja vyao, waje watuharibia si uwanja wetu wa taifa. Uwanja huu ni tunu kwetu, hatuna fujo kwenye uwanja wetu. Huu ni uwanja wa mpira wa miguu, sio uwanja wa masumbwi au uwanja wa kickbox. Huu ni uwanja wa mpira wa miguu. Sasa leo wametuhuzunisha sana wageni, kwa sababu wanatia doa soka letu, wanatia doa nchi yetu, wanatuharibia uwanja wetu. Yaani unajua kesho wataandika Tanzania Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa kumetokea fujo, wakati waliofanya fujo ni hawa wahuni kutoka Tunisia. Hata sijui, unajua ingekuwa kwingine saa hizi wangeshapigwa mawe. Kwa hiyo Watanzania wastaarabu wamefanya fujo, tumeendelea kuimba nyimbo zetu, tunawaacha wanaondoka salama, hagusi mtu. Hiyo ndio Tanzania, Mama Samia.
Baba!
Baba, umeona?
Baba!
Baba, umeona? Leo huyu hapa katuvalisha nguo baba.
Kibu huyo.
Umefurahishwa naye leo eh?
Simdai!
Simdai baba!
Baba simdai. Twende kwenye mada husika.
Mbona mada husika?
Mada husika.
Mada husika ni kwamba nani huyo? Kwanza tu jana timu yetu moja jana imetoka sare ugenini jana moja Yanga.
Simba B.
Baba sio Simba B ile.
Simba B.
Kwa nini Simba B?
Kuna nani kule? Wachezaji wangapi wako kule? Bado Ishadogo Wadula anaenda huko kwa Simba B tunaambia
Baba, yaani bado wachezaji ambao
Simba B.
Yaani Yanga ni Simba B.
Sasa kumbe ni
Wewe ndio Simba. Wataenda Simba B.
Simba B.
Simba B. Sasa. Weka mbele, weka mbele. Baba sikilize. Leo mmeshinda hapa. Unaiona Simba yako inafikia nusu finali, finali na kombe au unaona wapi?
Baba, naongea ukweli kwa uhakika kutokana na Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa mtindo huu kila mtu ashinde kwake.
Amina.
Kila mtu ashinde kwake. Pointi tatu nimechukua na leo naona Tunisia wameanza kuleta fujo, wamepiga waamuzi, sisi tuko tu hapa. Mtoto kwa utaka. Mtoto
Alafu mnampa.
Na ameona wenyewe.
Ameona baba.
Nilikwambia siku moja.
Niambie baba.
Ukaniuliza chama vipi?
Chama vipi?
Nikwambia chama sawa sawa na Tundu Lissu. Akili nataka mwili wakati.
Baba, angalia, hapa niambie goli la pili, na kwa simulia goli la pili, mimi nilikuwa niko nje. Ilikuwaje?
La kwa ulifunga au
La Simba la pili.
Tayari baba.
Ilikuwaje?
Mwanangu. Wanasema wa. Wakacheza. Akamwambia hapa ndio kwa Mkapa. Ndio kwa Mkapa.
Si ndio?
Sasa angalia yule mzee. Sasa hivi Yanga wanamwanzisha kipindi cha kwanza, cha pili. Cha kwanza mwanzisha. Wakimwanzisha Chama kipindi cha kwanza, cha pili akitoka anaenda kukoroma pale. Mama yangu nakwambia mimi. Yanga waanzishi kipindi cha kwanza wewe. Huyo hapo.
Huyo bibi.
Nimekuja naye.
Mama, umeonaje Simba yako?
Yangu ni tamu.
Tamu eh?
Tamu sana.
Tamu kama nini?
Kama ubaya ubwela.
Wacha wewe. Haya, Waarabu mmewafunga 2-1 hapa. Lakini pressure ilikuwa iko juu sana kwa mashabiki wa Simba. Goli limekuja usiku sana. Simba yako kiwango chake kinakufurahisha mamangu?
Imenifurahisha sana.
Kweli?
Ila kanikera Che Malone.
Che Malone kukerea nini tena?
Goli la kwanza la Waarabu. Alipochoma. Kanikera sana.
Amechoma pale.
Amechoma. Ila ubaya.
Ubaya.
Ubwela.
Ubwela. Asante sana.